Ya ebwana, karibu sana katika chaneli yetu. Kama ni mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa mpya kila siku. Mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba Sports Club imeondoka nchini hii leo kuelekea nchini Zambia kwa ajili ya mchezo wa marudiano, mchezo ambao raundi ya kwanza ilimalizika kwa Simba Sports Club kuweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika dimba la kwa Mkapa. Hivyo tumeweza kuona kwamba kocha Pablo Franco ameweza kutengeneza chemistry nzuri kwa wachezaji wake, na katika mchezo ambao ni wa marudiano ambao utapigwa kule nchini Zambia, Simba Sports Club pamoja na kocha Pablo wameweza kutengeneza mikakati mizuri kwa ajili ya kuweza kupata ushindi, kwani Simba Sports Club itakapopata ushindi mzuri nchini Zambia, basi itaenda katika hatua inayofuata, hatua ya makundi, na Simba itaweza kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 600 kutoka CAF, na pia itakuwa imeisaidia Tanzania kuweza kupeleka timu tatu katika mashindano ya klabu bingwa kwa msimu ujao. Simba Sports Club ina kikosi kizuri ambacho kinaweza kupambana na kuweza kupata matokeo. Ukizingatia mchezo huu, Simba inatakiwa iufanye vyovyote iweze kutetea ushindi wake wa magoli 3 aliyopata katika dimba la Benjamin Mkapa. Kikosi cha Simba kimeweza kutengenezwa vizuri na kocha Pablo Franco, na tumeweza kuona katika mchezo wa Geita Gold kocha Pablo Franco hakuweza kuwatumia wachezaji wake ambao ni wachezaji wake wa kikosi cha kwanza kama kina Meddie Kagere ambao waliingia katika kipindi cha pili, lakini dakika za mwishoni. Hii ilikuwa ni kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa Simba dhidi ya Red Arrows kule nchini Zambia. Tuitakie Simba kila la heri katika mchezo huo ambao utakuwa ni mchezo wa marudiano, na Simba inahitaji ushindi tu au inahitaji sare yani sare tasa.